Mfuko imefungika mbaya sana. Iko on eh? Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Iko sawa? Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya na akatuleta hii sehemu inaitwa Molem, na hii ndio msikiti ya hapa. Juzi tulikuwa hapa tukifanya Molem, hapa inaitwa Molem maili 9, nimekumbushwa na ndugu yangu maili 7. Molem maili 7, msikiti ya Molem maili 7 ndio hii. Juzi tulitembea tukawa tunafanya street dawa hapa, tukakutana na huyu dada yetu, mashallah, akasilimu na akachukua jina ya Amina. Wallahi vile alivyokuwa juzi na vile leo alivyovaa kuna tofauti kubwa sana. Na Uislamu ni neema, na neema ya Uislamu ameipata. Kwa hivyo ndugu zanguni, mahali popote mulipo, watu ambao ndugu Waislamu, mahali popote mulipo, hawa watu ambao wanasilimu wako na shida nyingi sana. Kama huyu dada yetu amesilimu, lakini mahali anakaa kuna shida kubwa sana. Anakaa kwa shemeji yake, na shemeji yake alimwambia aondoke kwangu. Na ni mtu ya kusilimu na si wa kwanza kuambiwa namna hiyo. Na hata hivi tukielekea hivi, kuna mwingine alisilimu siku hiyo, kijana, tumebeba kanzu yake iko ndani ya gari. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunafaa kusaidia wale watu waliosilimu, wako na haki juu yetu, na sisi ndio mandugu zao, sisi ndio madada zao, sisi ndio wazazi wao, na sisi ndio jamaa zao. Kwa sababu mtu akichukua Uislamu mbele ya watu wengine anaonekana ni mtu adui. Alipochukua shahada kwa ile nyumba alikuwa anakaa, ameonekana yeye ni adui. Kwa hivyo ndugu zanguni, mahali popote tulipo, tuwashike mkono hawa Waislamu wapya. Hivi sasa anatuambia anaondoka mahali aliko na anaenda kwa dada yake mwingine ambaye anaishi huko sehemu inaitwa Kware Pipeline. Hata huko pia hatujui kama atafukuzwa, lakini pamoja na hayo sisi tutashikamana na yeye, tutahakikisha amepata ilmu na tutahakikisha ameishi vizuri kupitia Waislamu wenzetu. Kwa hivyo ndugu zanguni, mahali popote mlipo, mnapoangalia hii YouTube yetu, ujue kuna shida Waislamu wapya wako nayo na wanafaa kusaidiwa. Kwa hivyo yangu ni hayo machache, pengine tumuulize yeye swali, ama ameonaje baada ya kusilimu, ama aliamuaje kuwa Muislamu. Karibu sana.
Venye nilisema nilitamani sana kusilimu na pia nimefurahi kuingia katika hii dini, though nimekataliwa, lakini bado sijakata tamaa. Nitazidi kusilimu na nitashikilia dini ipasavyo.
Dada yangu, uwe na hiyo msimamo. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya binadamu imeletwa na Mwenyezi Mungu. Sisi sote tumetokana na Adamu na Hawa, na Uislamu aliyeleta duniani ni Adamu, alipewa na Mwenyezi Mungu. Na hawa manabii wote waliokuja duniani walikuwa Waislamu. Hakuna nabii aliyekuwa nje ya Uislamu. Na ile njia umeamua ni Uislamu. Karibu sana katika Uislamu. Usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni wanadamu, ni watu wanaweza kosea, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoroka. Sawa dada yangu, karibu sana katika Uislamu. Feel at home, feel free. Sisi Waislamu tuko na wewe usiku na mchana, tuko na wewe. Karibu sana katika Uislamu. Haya, karibu sana baba.
Linda Wanjiku Maina.
Jedida Wanjiku.
Jendinda. Oh, asante sana. Swali yako umeuliza gani?
Kama ala wenyu ama ndo Mungu kwetu.
Asante sana. 17:110 Qur'ani. Msongezee aione hapa. Labda hajaiona Qur'ani maishani mwake.
Hii ndio Qur'ani.
17:110.
Hii ndio Qur'ani.
Muonyeshe.
Hii ni Kiarabu na hii ni tafsiri ya Kiswahili.
110 muonyeshe.
110 ndio hii. Ukisikia 17 ndio hii, 110 ndio hii.
Inasemaje? Haya. Msomee.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Unasikia? So Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndio anaitwa Allah. Inatumika jina moja kwa ajili ya lugha ni tofauti tofauti. Mkamba atamuita Allah, Mkikuyu atamuita Allah, Mjaluo atamuita Allah. Allah ndio Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu. Lakini huyu Allah ana sifa zake. Sifa zake ni hizi, hebu angalia ndio uniambie kabisa kama ndio Mungu wa kweli kabisa, manake sisi tunaamini huyu ndio Mungu wa kweli kabisa. Sifa zake yuko namna gani? Ni mwanaume au ni mwanamke ama namna gani? Angalia inasemaje.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Eh. Ehe. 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 Eh. Eh. Mhm.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ehe. Ehe. Unaona sifa ya Mungu wetu? Yeye peke yake ndiye anafaa kuabudiwa. Tena unamuomba direct, haupitishi maombi yako kwa Muhammad ama kwa Yesu ama kwa Musa, hapana. Unamwabudu direct. Tena huyu Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa, maana yake hana mtoto. Aliumba malaika, ameumba kila kitu, hata Yesu ameumbwa na Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. So Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa, na ni Mungu mmoja, na hatumuombi pamoja na Muhammad, hatumuombi pamoja na yote, tunamuomba yeye tu peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Huyu kaa.
Ah, dhomo wewe ndio upumzike. Ehe.
Hii ni kazi yake kusimama, usijali.
Aya, sawa, nimeshukuru. Nimeona ni moja tu.
Unaona sisi wazee ndio tunakaa.
Umeona eh? Alafu sikiza Qur'ani inatuambiaje?
Yeye ni kijana.
29:46 Qur'ani.
29,
46 Qur'ani, Suratu Ankabut. Hebu sikiza sasa. Huyu Mungu wetu ndio Mungu wenu.
26,
29 29 46 Suratu Ankabut.
29 Ankabuda. Haya. 29 49 46 ndio hii.
46. Angalia sasa.
Inasema hivi: wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu,
Ehe. Sikiza, Uislamu tunakatazwa mabishano ya dini. Ehe.
ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri,
Ehe. Kama haya tunafanya, unauliza tunakujibu kwa uzuri tu. Ehe.
isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao.
Eh. Ehe.
Nasemeni,
Ehe.
tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, nasi ni wenye kunyenyekea kwake.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Umesikia? Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu ngapi? Mmoja, kwa sababu Mungu aliyeumba kila mtu ni Mungu mmoja peke yake. Unapata? Na ndio anafaa kuabudiwa, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa we dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana.
Nzuri sana.
Mkristo. Na mnaamini huyu Mungu mmoja?
Tunamwamini huyo huyo mmoja.
Muhammad unamjua?
Muhammad.
Eh.
Simjui.
Umjui Muhammad? 48:29 Qur'ani. Kwanza amjue Muhammad.
Mpaka umjue Muhammad kwanza.
Ndio tukiingia kwa Biblia sasa mjue Muhammad vizuri. Sikiza, Muhammad ni nani?
48 29 inasema hivi.
Muonyeshe.
Haya. 29 ndio hii.
Ndio hii, angalia hapa vizuri. 48:29.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Eh. Unasikia, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Na akiwa mtume wa Mungu ametumwa kwa kina nani? Qur'ani 7:158. Muonyeshe kabisa.
7.
158. Qur'ani 7:158. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Yeye ni mtume.
Inasema sema, sema ewe Nabii Muhammad, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Unasikia, Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote. So wewe hauna nabii mwingine. Nabii wako aliyotumwa kwako ni Nabii Muhammad, ndio ametumwa kwako. Huyo ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote. Nasikia eh?
Ongezea ingine.
Sasa
Ngoja.
Swali amesema hana ingine.
Tunafundisha.
21:107.
Haya.
Ajue Muhammad kabisa, alafu niingie kwa Biblia kidogo, alafu tuelekee hapa 20:107 inasema
21. Muhammad amjue kabisa. Angalia hapa. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
ehe eh ehe ehe
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
eh ehe eh eh. Unasikia eh? So Muhammad ndio ametumwa kwa Wakamba, ndio ametumwa kwa Wajaluo, ndio ametumwa kwa Wakikuyu, ndio ametumwa kwa kila kabila. Na ndio unaona katika Uislamu wote wote wanakuwa level moja, hakuna mkubwa wala mdogo. Mnakuwa level moja kwa sababu mnaenda kuabudu Mungu mmoja. Unampata vizuri eh? Na wewe umeniambia ni Mkristo. Unaiamini Biblia?
Naiamini.
Ah, lete Biblia tuone kama anaiamini vizuri. Lete Biblia. Nataka tuone tu kama anaamini Biblia. Mimi nataka tu tuone kama unaiamini Biblia vizuri.
Alhamdulillah. Karibuni sana.
Nataka nione kama unaiamini Biblia.
Mashaallah.
Sijui kama unatupata vizuri eh?
La mtakwenda.
Nataka nikague kama unaiamini Biblia.
La
Uniambie. Haya, tuanze na Timotheo 2:8.
Timotheo 2:8.
Na umuonyeshe hapa, hii ni Biblia, Timotheo 2:8.
Haya.
Waraka wa Timotheo. Hebu sikiza Timotheo anasemaje. 2:8.
2:8.
Nataka tuanze hapo.
2:8.
Timotheo 2:8 wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 2:8 inasema hivi, angalia direct.
2:8. Mletee hapa aone na macho yake.
Angalia na macho yako ndio.
2:8.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ehe. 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 Ehe.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Eh. Eh. Ehe. Unasikia Biblia inasema ujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Malizia pamoja.
pamoja na adabu nzuri
Ehe. Sikiza, mwanamke awe na adabu nzuri. Malizia na moyo wa kiasi.
na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Ehe. Unasikia? Biblia sio sisi Waislamu. Biblia inasema sio kwa kushukwa nini?
Nywele.
Na wewe umeshukwa nini?
Nywele.
Maana yake umepinga Biblia.
Umepinga Biblia.
Unajua ni kitabu yako hii, sio yetu.
Hii ni Bible.
Hii ni Bible, Timotheo 2:8.
Somea huyu asikie hapo.
Biblia ndio imesema, sio mimi. Si ndio hii? Hebu irudia asikie.
Unataka kusikia?
Angalia, rudia. Hata wewe uangalie uone kabisa. Ehe.
Inasema hivi, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Eh. Eh. Ehe. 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 Ehe.
Vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele wala dhahabu na lulu.
Eh. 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 Ehe. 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 Si unaona imeandikwa si kwa kusukwa nywele. So unajua ni kwa nini unakatazwa kushuka nywele? Ni kwa sababu kuna kitu inaitwa janaba.
Janaba ndoni
Janaba ndio hamjui.
Sasa
Janaba ni pale unapolala na bwanako, kuna ile jasho inapatikana pale.
hata sio jasho, mambo mengine inatendeka.
So kuna mambo inatendeka pale mkitenda, si ndio hiyo sasa janaba?
Si starehe
Nikisema mnapolala na bwanako usaelewa, sio ile kulala tu kujifunika, ile kitendo ya ndoa. So kuna ile jasho ya nini inaitwa janaba. So lazima uoge, na janaba sheria zake lazima maji iguze kila sehemu. So wewe ukiwa umeshuka nywele hivi hautaoga janaba, kwa sababu hautaoga nywele, itabidi unafunga na kitambaa unaoga hii mwili ingine. So janaba haijatoka.
haijatoka.
Unaona, ndio Biblia pia imekukataza kushuka nywele. Ukae na ile nywele yako ya kawaida unaiachilia, wakati unaiosha maji inaingia tena. Kwa nini nyingine? Hebu angalia 11:5 wa Korinto wa kwanza. Ni mimi nataka uone tu. Mimi hata sikulazimishi, ni uone tu na macho tu.
Hii ni
Unajua hata wewe utaenda uchukue yako usome nyumbani. 11:5.
bali ndio hii.
Ehe.
Bali kila mwanamke asalipo
Kama wewe ni mwanamke unaposali, ehe, au unapozungumza na watu huku njiani,
au anapohutubu bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Unasikia? Ni Biblia, sio mimi.
Ni Biblia.
Biblia inasema mwanamke akitembea lazima afunike kichwa ya.
chake
So kuanzia leo lazima uwe unafunika kwa sababu ni Biblia imesema,
kichwa.
Biblia
sio mimi. Ni Biblia. Biblia 22:5 Kumbukumbu la Taurati. Mimi nataka tu aone na macho yake, wala hakuna kitu namlazimisha, ni kuona tu aone na macho. Aangalie na macho yake. Kumbukumbu 22:5.
Biblia hiyo.
Biblia hii 22:5, msomee aone na macho.
Biblia
Angalia hapa vizuri.
22:5 inasema na
Angalia, ndio hii hapa. Angalia. Mwanamke.
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamke wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Awala mwanaume. Unasikia? So Mungu anasema sio mimi. Unajua kama ni mimi ni makosa. Mungu anasema anayefanya hayo matendo, mwanamke kuvaa mavazi ya mpasao mwanaume, anamchukiza Mungu. Sasa dadangu, sio vizuri uwe unamchukiza Mungu.
Kumbe ukitembea unamchukiza Mungu.
Inafaa unamfurahisha Mungu, sio kumchukiza Mungu. Sio mimi, Biblia ndio inasema.
Unafaa
So kama umedunga trouser hivi, lazima uvae kama ni dera juu, nguo kubwa. Sio mimi. Hii ni Kumbukumbu la Taurati ndio inasema.
22:5.
Tuache hapo. Unamjua Yesu?
Namjua.
Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu tu.
Eh?
Ni Muislamu. Mujiu.
Sasa kama Yesu ni Muislamu, wewe kwa nini wewe ni Mkristo? Oh, Yesu ni dini gani? Alikuwa akienda kanisani ama msikitini?
Msikiti.
Sasa kama Yesu alikuwa akienda msikitini, kumbe nyinyi Wakristo mnajua ukweli.
Kumbe mnajua.
Kama Yesu alikuwa akienda msikitini, mbona nyinyi mnaenda kanisani? Kwa nini mnakuwa antichrist? Kwa nini mnampinga Yesu?
Lazima kama ndefu.
Kwa nini mnampinga Yesu wakati Yesu kama alikuwa akienda msikitini na nyinyi mnaenda kanisani? Haya, tuache hiyo. Sisi Waislamu tumefunzwa mambo ya usafi. Alislamu nadhifu, yani Uislamu ni usafi. Tukienda kwa choo haja kubwa na haja ndogo tunatumia maji. Nyinyi mkienda haja kubwa haja ndogo mnatumia nini?
Tishu.
Eh?
Tishu.
Kuna mahali popote kwa Biblia imeandikwa ukienda haja kubwa haja ndogo utumie tisho? Asante. Wewe mimi najua ni dada, unajua mambo mengi ya usafi. Tuseme mimi nimekuoa, tuko na wewe kwa nyumba, kwa mfano, tuko na mtoto. Wewe umetuacha na mtoto wako hapo, wewe umeenda sokoni, umeniacha hapo nyumbani. Mtoto amejiendea haja, mimi baba nikamtoa nguo nikamuosha na maji safi. Nikamvalisha nguo nikamweka pale. Na mimi baba nikasikia haja, nikaenda haja, nikatumia tishu. Nikakaa pale, nimetumia tishu nikakaa pale. Wewe ukaingia kwa nyumba, ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Ukaniuliza, mbona hapa nasikia kuna nuka kinyesi, kwani kumeendaje? Nitaangalia huyu mtoto nimeosha na maji safi ama mimi baba nilijipanguza na tishu?
Wewe mwenye uliyepanguza na tishu.
Kumbe nyinyi Wakristo mnajua tishu haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia tishu. Unajua wewe ndio unajibu haya maswali. Yaani wewe ndio unajibu tu, sio mimi. Yaani nyinyi msajua maji ndio usafi, lakini hamtumii maji, mnatumia tishu. Ukitumia tishu, ukiangalia nguo yako ya ndani lazima itabaki na uchafu. Kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Tishu inapanguza, inabakisha ile uchafu. Ndio unaona ukitoa nguo ya ndani unapata kuna uchafu hapa katikati. Unashangaa, mi mtu mzima mbona uchafu inabaki na nilijipanguza vizuri? Ni kwa sababu tishu haimalizi uchafu. Ukitaka uchafu uishe unatumia maji. Na Biblia inasema utumie maji ukienda kwa choo, 9:10 Waebrania. Mimi nadhani mnastuka, lakini labda mjaiona 9:10 Waebrania. Wachungaji unajua hawataki usome. Wao wanakuimbisha alafu wanaenda. Wewe umemaliza, nataka naye dada aulize swali moja.
Swali yake 9:10 inasema hivi kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
9:10 ndio hii Waebrania 9:10. Hii ni mambo ya kimwili, sio ya kiroho. Hii ni sheria ya jinsi ya mwili, sio ya kiroho.
vyakula na vinywaji
Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo.
na kutawadha kwingine kwingine.
Ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, ukila chakula unaenda haja kubwa. Unajua nini maana ya kutawadha? Asante. Hebu angalia Biblia inasema kutawadha ni nini?
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Asante. Kumbe Biblia imesema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingine.
Na kwingine
Kuna Githurai na kuna Mlolongo.
mlolongo
So Biblia inasema ukienda kwa choo lazima utumie
Maji.
So kuanzia leo ukionekana na watu kwa ploti umebeba maji unaenda kwa choo, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Muislamu.
Na unabakia huko ukifanya nini?
fanya nini?
Dada yetu, swali yako ni gani?
Alete yako sasa.
Swali moja tu, usiwe na nini, ndio tunaondoka sisi.
Nafikiri ameandika
Swali moja. Usije ukasema hao Waislamu ningewapata ningewauliza moja. Umejibika hapo eh? Haya, wacha nikufunze ya mwisho. Qur'an 3:19 tukienda. Sikiza Uislamu ni nini haswa, hiyo ya mwisho tukielekea. 3:19.
3:19 inasema hivi.
Lakini we dada, mimi na swali moja kwako. Kama unatoanga sadaka, ningependa nijue. Kanisani kama unatoanga sadaka. Hiyo ndio nataka nijue.
Inasema hivi, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia Mungu anasema ile dini ameichagua ni dini ya Uislamu. 626 Qur'ani. Dini sio mbili, ni moja tu. 626 Qur'ani.
Haya, angalia huko,
626. Muonyeshe kabisa.
angalia huko.
Ndio hii hapa Qur'ani.
6 ukisikia ndio hii, 126 ndio hii.
126.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mungu anatuambia Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Na sasa swali, mtu akija kwa Mungu na dini nyingine ambayo sio Uislamu, je, Mungu ataikubali? Qur'ani 3:85.
85 inasema ndio hii.
Muonyeshe. 3:85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia Mungu anasema and whoever seek a religion other than Islam haitakubaliwa kwake. Na wewe siku ya mwisho utakuwa katika watu wenye hasara, kwa sababu Mungu ni moja, njia yake ni moja.
Wenye hasara.
Wewe ukienda kanisani unatoanga sadaka?
Mm.
Eh?
Mhm.
Ukitoa sadaka unapea nani?
Tunarusha kwa kikapu, hatupei mtu yeyote.
Eh?
Narusha kwa kikapu.
Unapeanga nani?
Mungu.
Mungu
Mungu anataka, anatumianga pesa Mungu?
Hapana.
Nani anakula hiyo pesa?
Pasta.
Eh?
Pasta.
Pastor si ndio mchungaji?
Eh.
Sasa umepata makosa sana, yaani umepata hasara kubwa sana. Lete hapa. Umepata hasara kubwa sana kupatia pastor sadaka. 9:60 Qur'ani. Sadaka inapewa watu gani? Alafu nikuonyeshe kwa Biblia. Sadaka inatolewa, lakini nyinyi hamjajua the right person kupewa sadaka akule. Yule ambaye yuko na haki ya kukula sadaka, ambaye Mungu amesema huyu akule sadaka, sio mchungaji. Na ndio unaona watu wanafungua kanisa inakuwa kama business, because huyu anafungua, huyu anafungua, yote ni lengo ni sadaka.
angalia.
Angalia sadaka inapewa watu gani na imetajwa.
Sadaka, sadaka hupewa watu hawa, mafakiri na maskini.
Unasikia? Sadaka inapewa maskini. Wewe mwenyewe unajua maskini ni nani. Maskini ni mtu hajiwezi. Sio lazima uambiwe na mchungaji ule ndio maskini. Wewe mwenyewe unajua mchungaji unampatia sadaka ananunua V8. V8 ni ya 10 million. Mwingine ananunua Range Rover ya 27 million. Wao wananona wakiwa na bibi yao yake, wewe unakonda ukiwa na bwanako. Unanipata? So wewe sadaka unapatia wale ambao hawajiwezi. Unajua ule mama ambao ni jirani yangu hawezi nunua unga. Unachukua 300 unaenda unampatia, unamwambia ndio sadaka yangu, nunulia watoto unga. Ndio unaona tuko na maskini wengi sana Kenya kwa sababu haki yao inakuliwa na watu. Na Yesu miaka yote amekaa duniani hajaitisha watu sadaka. Wachungaji ndio wamekuja kukula sadaka za watu kwa njia ya dhuluma. Tena wanakula mali ya watu kwa njia ya dhuluma. Biblia inasemaje kuhusiana na mambo ya sadaka? Yesu kwanza anasema sitaki sadaka. 12:7 kitabu cha Mathayo, muonyeshe. 12:7.
Angalia hapo.
7.
12:7. Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehma, nataka rehma, wala si sadaka.
Unaona Yesu anasema mimi sitaki sadaka, nataka rehma, si sadaka. Kwa nini sadaka inafaa hata wakati unapika nyumbani? Uko na ile sherehe, uite maskini ndio Mungu atakubariki. 14 Luka 13. Muonyeshe aone. Sio unaita matajiri, matajiri hawatakushukuru. Wewe unachukua 1000 unapatia mtu anatembea na V8. Hata hawezi ona hiyo 1000 ni kitu, lakini ukipatia maskini apeleke mtoto wake shule na hiyo 1000 atakuombea Mungu mpaka usiku yote. Sasa nyinyi mnatoa pesa 14:13 Luka.
14. Bali ndio hii.
Muonyeshe hapa hivi.
Ndio hii. Bali ufanyapo karamu
Wakati unafanya ile sherehe
Waite maskini,
Unasikia Biblia inasema waalike maskini. Malizia kwa nini?
vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, utakuwa heri, kwa kuwa hawa hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Eh. Ehe. Ehe, malizia. Eh. Wa wenye haki. Unasikia Mungu anasema ukilisha maskini, ukalisha vilema, ukalisha viwete, Mungu ndiye atakulipa, lakini sio kupelekea mchungaji sadaka. So mlikuwa mnakosea, sio kupenda kwenu. Sasa kuanzia leo sadaka tafuta maskini. Sisi hatukwambii maskini ni fulani. We uko na akili yako na unajua huyu ndio maskini. Ukiona mtoto wa jirani hana viatu unajua huyu ni maskini. Unaenda unamchukulia viatu ya 200 unampatia. Hiyo sadaka ndio Mungu atakubariki, kwa sababu ule maskini atakufanyia dua na Mungu anakubali, anasema atakulipa kwa haki. Na Yesu alisemaje mambo ya sadaka wakati aliambia ule jamaa 18:18? Baba, kitabu ni cha Luka.
Luka
Muonyeshe huyu dada ndio tumalizie, tukienda asiseme hatukumfikishia tena. Ehe.
18:18 Luka inasema hivi: tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Ehe. Ehe.
Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Eh. Na. Ehe.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ehe. Ehe. Naam. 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 Ehe. Ehe.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Eh. Ehe. Ehe.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Eh. Ehe. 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 Viuze.
Viuze ulivyonavyo vyote ukawagawanyie maskini.
Ehe. Ehe. Eh. Unaona, Yesu hajamwambia ukiuza uniletee fungu ya 10, hapana. Amemwambia ukiuza ili upate uzima wa milele wapatie maskini. Lakini Yesu hakumwambia uza uniletee fungu ya 10, hakuna vitu kama hiyo. Ni watu wamechukua Biblia wakaanza kufanya biashara na neno tu. Lakini hawezi kukuambia mambo kama hayo, kwa sababu akikwambia atavuna wapi? Na lazima akwambie toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi.
Lazima avune kwako.
Lazima hiyo nadhiri tena, unaona eh? So una swali lingine?
Ah, sina.
Awe dada, una swali lingine?
Sina.
Una?
Sina.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Mko tayari kuwa Muislamu kwa hiari yenu eh?
Si sahi.
Asante. Katika Uislamu hakuna kulazimisha mtu, kazi yetu ni kufikisha hidayah, inatoka kwa Allah. Na wewe
Wama alaina illa albalagh.
Ah.
sio sahi?
Mm.
Ah, basi fikiria fikiria, soma soma, lakini mmeelewa kitu.
Lakini mumeelewa kitu. Haya,
Asante. Kazi
Ile swali yenye ilikuwa nayo ni about kuhusu ile mlikuwa mnasema sijui Yesu sio mwanzilishi wa kanisa. Yaani vitu kama hizo. Je, yani Yesu mnasema Yesu akiwa duniani alikuwa anaenda katika hekalu na masinagogi.
ambao ni msikiti zote mbili. Naam. Kwa sababu hekalu ni moja aliyojenga Nabii Suleimani, na hiyo ni msikiti ambao ni Masjid Al-Aqsa iko pale Jerusalem, ndio Nabii Suleimani alijenga.
Na okay.
Yeah.
Na mbona
Na unajua tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu haiwezekani Mungu ni mmoja akatuma Musa akampa dini tofauti, akampa Judaism, kwa sababu Wayahudi wengi wanasema Musa alikuwa Myahudi, dini ya Judaism. Alafu amtume Yesu alete Christianity, alafu amtume Muhammad alete Islam. Itakuwa huyo Mungu anachanganya viumbe vyake. So Mungu alilete dini moja, lakini kwa ajili ya watu kupenda tumbo ndio wakabadilisha. Mhubiri 1:9. Mungu hawezi lete vitu tofauti ya kuchanganya viumbe vyake. Mungu amelete dini moja ambayo ni ya Uislamu, lakini wanadamu wanapenda sana labda mambo ya tumbo, kila mtu akaanzisha yake na akaanza na fikira yake. Lakini Uislamu ni mfumo ambao Mungu ndo ameuweka. Ndio dini aliyokuja nayo Adam, ndio dini aliyokuwa nayo Nabii Ibrahimu, ndio dini aliyokuwa nayo Daudi, ndio dini aliyokuwa nayo Yesu, ndio dini aliyokuja nayo Muhammad. Yaani hii ndio dini ilikuwa na manabii wote. Kwa sababu lau Mungu atatuma Yesu alete Ukristo, na atume Musa alete Uyahudi, na atume Muhammad alete Uislamu, Mungu atakuwa anachanganya viumbe, na Mungu hawezi changanya viumbe. Sikiza anasemaje?
ndio hiyo
Mhubiri 1:9. Angalia hapa kwa Mhubiri.
inasema hivi:
Angalia hapa Mhubiri 1:9. Ehe.
yaliyokweko ndiyo yatakayo kwako,
Ehe. Sikiza, Mungu anasema yaliyokuwako zamani ndio yatakayokuwako saa hii. Ehe.
yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, Wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ehe. Ehe. Mungu anasema hakuna mambo mpya, yale yale ndio yatakuwa. So Musa alikuwa Muislamu. Sisi tunaamini Musa alikuwa Muislamu na vitabu vinatueleza Musa alikuwa Muislamu na Muhammad alikuwa Muislamu. So tunaamini hiyo. There is no any change. Ati Mungu akuje kesho yake abadilishe. No. Hiyo ndio sheria Mungu aliweka. So hata wewe ulikuwa Muislamu, ni vyenye umetolewa na wazazi wako ukapele 30 30 Qur'ani. Angalia Qur'ani nasema wewe ulikuwa Muislamu.
Wewe ulikuwa Muislamu.
Kila binadamu alikuwa Muislamu. 30 30 Qur'ani, muonyeshe hapo. Haiwezekani wewe uwe Mkristo juzi juzi alafu watu wa zamani hawakuwa Wakristo, kwa sababu Christianity maana yake ni wafuasi wa Yesu. Wafuasi wa Yesu wamekuja nyuma. Sasa wafuasi wa Musa ni nani? Wafuasi wa Ibrahimu ni nani? Na Mungu hawezi lete.
Kwani Musa ni mtumishi wa Mungu.
Ya ni mtumishi wa Mungu, alikuwa dini gani? Musa alikuwa dini gani?
Musa alikuwa Mwebrania.
Dini yake Muibrania ni kabila, religion yake ni gani?
Dini religion
Alikuwa Myahudi.
ni kabila,
Myahudi ni hizo Myahudi
ni kabila.
wametokana na Yakobo. Unaona? Ni kabila 12 za Yakobo. Unanipata vizuri?
Unataka
Dini yake alikuwa Muislamu ama Mkristo? Kwa sababu Wakristo wamekuja nyuma, ni wafuasi wa Yesu na Musa hakuwa wakati hiyo.
Musa alikuwa Mkristo. Niulize kwa nini? Musa alikuwa
30 30 Qur'ani kwanza.
Tumalize hii 30 alafu utanipatia sababu. 30 30 Qur'an.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Unasikia Mungu anasema kila mwanadamu ameumbiwa katika stara ya Uislamu. So wewe ulikuwa ni Muislamu ukatoka, sio kupenda kwako. Nipatie Musa alikuwa Mkristo na nini?
Ukiangalia katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, Musa alikuwa ni
Ngapi ngapi? Unajua ukitueleza kwa mdomo tunafungua maandiko.
Because mimi niko
Ngapi ngapi?
mahali nani anaanza kutajwa after Noah, mahali Abraham anaanza kutajwa.
Aya, tuelezee ni aya gani?
tuelezee anasemaje, because mimi niko na ushahidi kwa Biblia Musa ni Muislamu.
Hapa tuko Mwanzo.
Hebu niambie ushahidi yako ni gani inamfanya Musa awe ni Mkristo?
Okay, ushahidi yangu ni kwamba ukiangalia baada ya kizazi cha baada ya wana wa Israeli wameenda katika nchi ya Misri, baada ya Yusufu kufariki, tunaambiwa kwamba na Mungu akamuinua Musa kutoka huo wakati watoto walikuwa wakichinjwa, wanauawa watoto chini ya miaka 2.
Nakumbuka ya.
Kwa hivyo Musa alikuwa Mwebrania, ambapo ndilo lile kabila. Hata ukiangalia katika wana wa Yakobo wale 12 kulikuwa na Yuda, na huo ndio ukoo Yesu anatoka.
Wala sina tatizo. Nataka nijue alikuwa Mkristo kivipi, kwa sababu Biblia Imprimatur inatuambia vizuri kuhusiana na Wakristo. Wakristo ni nani? Wanatuambia 11:25 Matendo ya Mitume. Wacha kwanza tuone. Because unapotuambia Musa ni Mkristo unashangaa, lakini mimi nitakuonyesha kwa nini nasema ni Muislamu.
Usishangae, nitakuelezea kwa
Ndio nataka unieleze 11:25, nipigie fafanuzi yake ndio aone vizuri. Hii ni Imprimatur inatumika na wa Roman Catholic. Iko na 73 books, sio kama hii ingine ya 66 books. Kama hujaijua, Roman Catholic wana kitabu iko na 73.
naelewa. Kuna Makabis, Makabis 1,
Bas, Makabayo ndio tunaita Makabayo, Makabis na Kizungu.
Makabis 1, Makabis 2, Judith, Tobit.
Bas, kumbe wewe unajua, wewe ni msomi inaonekana.
Aya, ndio hii.
Angalia wanasemaje wao, commentary yao.
Wakristo, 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 maana yake wafasi wa Kristo.
So Biblia hii ya Wakatoliki inatuambia Wakristo maana yake ni wafuasi wa nani?
Kristo
Wakati wa Musa Kristo alikuwa
ndiyo
amezaliwa?
alikuweko. Leta nikufungulia kitabu.
Sijauliza kama alikuweko, maanake hata mimi nilikuwako katika miaka milioni 500 itakayokuja. Mungu anajua kila kitu kitakuwa. Kile kitu kitakuwa wakati huo, Mungu anajua.
Mungu anajua kila kitu.
Oh, so hata wakati Ibrahimu anazaliwa, Mungu alikuwa anajua mimi nitazaliwa.
Ndiyo.
Sasa kusema Yesu alikuwako haina tatizo, kwa sababu hata mimi nilikuwako, Mungu alikuwa anajua nitapatikana.
Ulikuweko
Kwa sababu Mungu hakuna kitu Mungu hajui, na Mungu kabla nilikuwa ulimwengu wa kiroho, kwa sababu Mungu ananijua vizuri sana.
kwa ulimwengu wa kiroho ama?
Anajua nitaishi miaka ngapi, nitakufia wapi, nitazikwa na nani, yote Mungu anajua na maisha nitakayoishi.
So Musa mi nasema ni Muislamu. Kwanza wacha nikuprufia, alafu wewe utaniprufia. 34:8 kwa Biblia, hata sitaki Qur'ani. 34:8.
Matendo.
Hii ni mpya, sijui kama utaweza kufungua haraka haraka. 34:8 Kutoka. Nataka nimfunze kuhusiana Musa alikuwa Muislamu vipi.
Ngoja shika vitabu na mimi nishike kitabu. Ngoja tu. 34:8 mambo ni ya Kutoka
Kutoka mimi nampruvia hapa vizuri sana. Musa alikuwa ni Muislamu kivipi kwa ushahidi ambao niko nao.
Kutoka 30.
4:8.
34:8. The book of Exodus. Hii ni Exodus ndio inaitwa Kutoka. Wewe ni mtu msomi, mimi najua. Muonyeshe vizuri sana.
Inasema angalia hapa. Ndio hii. Musa akafanya karaka,
Karaka sio haraka. Unaona hii ni karaka. Karaka sisi tunaita rukuu. Unafanya hivi ndio tunaita rukuu sisi Waislamu. Musa akafanya karaka. Muonyeshe sasa hapa ndio aone vizuri.
akainamisha kichwa chake
Angalia, hii ndio kichwa, akainamisha kichwa chake.
hata nchi, akasujudu.
Angalia Musa akiabudu Mungu, tunaambiwa alikuwa akiinamisha kichwa chake hata nchi anasujudu. So ibada ya Musa akimwabudu Mungu anapeleka uso wake mpaka chini.
Sio Musa peke yake, lakini sio Musa peke yake alikuwa akiabudu Mungu hivyo. Angalia kitabu cha Danieli.
Sio Musa peke yake. Mimi najua hata Danieli kwa sababu ni nabii wa Mungu. Tunadili kwanza na Musa. Sasa na sisi Waislamu tunaabudu the same Musa alivyoabudu. Je, nyinyi wa Kristo mnapeleka uso wenu chini?
Ndiyo, ndiyo.
Mnapeleka chini, mnasujudu. Mnagusisha hii kipaji ya uso chini.
Nasemaje? Sisi kama Wakristo kuna ule wakati, kwa mfano unaabudu Mungu, lazima unyenyekee mbele za Mungu. Kweli si kweli?
Kunyenyekea ambako tunazungumza hapa ni kwa kupeleka ipaji ya uso chini.
Hata sio huko peke yake.
Mimi nataka hii kwanza tumalizane na hii ingine ya kunyenyekea kwingine tutakuja. Hii ya Musa aliyofanya akapeleka uso chini, na ukaniambia hata Danieli alifanya na hata Yesu alifanya. The book of Matthew 26:39, going a little further he fell on his face to the ground and prayed. Yesu huyo akasema, my father, ikiwezekana niondolee kikombe hiki kwangu. Sasa tunaona Musa anaabudu akipeleka uso chini, na wanaoabudu akipeleka uso chini tunajua ni Waislamu. Sasa mimi nashangaa unaposema Musa ni Mkristo, Wakristo kanisani kuna viti. Sasa imekuwaje Musa awe Mkristo wakati Waislamu ndio wanafuata Musa, wanaabudu wakipeleka uso chini? Kwa sababu katika Qur'ani imesema direct Musa ni Muislamu, lakini kwa Biblia imeonyesha vitendo vyake, akiabudu anapeleka uso chini, na imani yake hakuwa anaamini Mungu ana mtoto. Imani ya Musa alikuwa anaamini Mungu ana mtoto?
Huo wakati unafaa kuelewa kwamba Yesu mwenyewe alikuwa anajidhihirisha. Yesu mwenyewe ni Mungu.
Oh, Yesu ndiyo Mungu. So hakuna Mungu mwingine, ni Yesu.
Okay, naweza sema there are three trinity. The three trinity. Kuna Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu.
Naweza nipatia any single verse ambayo inasema there is three trinity in the Bible. There is three trinity.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Can you give me that verse? At least we refer people to it because there is a lot of people who are watching us. Now they need evidence. Any verse in the Bible, a single verse that clarify that we have three trinity. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So if I can find that verse, I will be a very happy man.
Okay, nitasoma verse mbili.
Aha. Na kitabu gani? Can you mention the book?
Mwanzo kifungu cha kwanza, kuanzia huo mstari wa kwanza kushuka kidogo.
Aha. Aha. Naam, baba soma.
Inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. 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 Kabla huja continue, the first statement inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba. Is that a plural or a singular? Mungu aliziumba, sio Mungu waliziumba. Ni single ama ni plural? Because tumeenda shule kidogo, lakini nataka ni understand. Kwanza hii statement umesoma ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba, sio Mungu waliziumba. Kama imesema Mungu waliziumba, ningekujua kabisa ni watatu.
Nitakuprufia.
Haya,
Okay, hapa inatumia Mungu in singular, but God in the Bible is in three forms.
ndio nataka nione hiyo sehemu.
Okay, tushuke tuseme mstari wa unaendelea, inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu.
Roho ya Mungu, na tunajua Mungu ni roho. Ukisoma the John 4:24 inasema God is a spirit.
Mungu ni roho. Sasa ndio huyo huyo tu Mungu ndio ametulia.
Matthew, not John.
Eh?
It's Matthew.
Nini?
Is it John? Yeah, John.
John chapter 4 verse 24.
Even Matthew.
Wakati Yesu alienda akapata ule mwanamke na nini, Yesu alimwambia Mungu ni roho. Na hapa inasema roho wa Mungu akatulia katika vilindi vya maji. So ni huyo huyo Mungu alitulia. Sasa nataka nijue wapi wanakuja watatu.
Okay, wacha nikuprofie sasa.
Haya.
Mungu
26
Mwanzo kifungu cha kwanza mstari wa 26.
26.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Naam.
Ona hapo mstari wa 26
26 inasemaje? 26 inasema
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
mtu. Asante. So hiyo ni wingi, si ndio?
Huu ni wingi sasa, kumaanisha alikuwa akiongelea Mungu Mwana alikuwepo, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba.
Asante.
Kwa maana hapa katika kule kuelewa kwetu hatusemi ya kwamba ni malaika Mungu alikuwa akiongea na malaika.
Asante.
Hapana, Mungu mwenyewe hana mfano mwingine, ni Mungu Mwana tu, ni Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu, na wote ni kimoja. That is why it is called in English the Trinity of God.
Asante. Wala sipingi. Hii 26 iko very clear. Inasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa the question is, wakati kitendo kilifanyika, because tuumbe ni kitu kitafanyika, si ndio?
Ndio.
Hasa sasa wakati aliumba, waliumba wakiwa watatu. Hebu nisomee 27 hapo hapo. You yourself, hebu nisomee 27. Wakati ilikuja kwa action, walifanya wakiwa watatu ama akiwa peke yake? Hebu sikiza 27, wewe soma.
Mungu akaumba.
Mungu akaumba ama akaumba?
Wakaumba ama akaumba.
Mungu akaumba.
Akaumba ni singular, si ndio?
Yeah.
So kazi aliyofanya Mungu ni yeye ameumba peke yake.
Okay.
I need to understand because 26 inasema na yeah, 26 inasema na tuumbe, 27 inasema Mungu akaumba.
Yeah, I'm here to make you understand.
So wakati anaumba ni yeye peke yake ndio aliumba. So Mungu hakusaidiwa uumbaji na yeyote, ameumba peke yake because we have got only one God ambaye ndio muumbaji wa kila kitu. Sasa hii 26 according to the Bible ya Catholic, nataka usikie wanaifafanua commentary ya wale wasomi wao wanasemaje. Weka na hiyo tu alafu uangalie hii because 27 imesema Mungu akaumba. Sasa kwa nini Mungu atumie wingi wakati ye ni mmoja? Hii ni ya nini? Nataka hapa, hebu angalie hii.
Hii
Mletee hii ya Roman Catholic.
ni ya Roman Catholic. Hii ni ya Protestant.
Angalia tu dakika moja tu. Tuta nini? Huyo ni msomi anajua vitabu vyote. Nataka uangalie hiyo commentary ya 26. Hebu nisomee wewe mwenyewe.
Inasema kwa sababu gani
Ai. Hii ni commentary ya waandishi.
Hii ni commentary, soma.
Wewe unajua mambo ya commentary. Ni wale wasomi wanasemaje?
mtu atumia wingi akisema
Mungu, kwa nini Mungu atumie wingi? Sio mtu. Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema badala ya kusema nifanye?
tumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Neno hili.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Huenda wake mbinguni. Asante.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi
Ni wafumbo.
ni usemi wa fumbo. Wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Unasikia? So hawa commentary yao ni wasomi hawa, they are people who learned, ambao wamesoma Biblia, wanatuambia hiyo Mungu kutumia wingi inataka kutuonyesha utukufu wa Mungu, sio kwamba walikuwa wengi. Anataka kutuonyesha utukufu wake, ufanyikazi wake. Commentary huwa zinamekiwa na wale wasomi wa Biblia.
Theologists.
Yeah, ndio hao wamefanya. Wanatuambia theologists, Mungu sio wengi. Kwa nini atumie tufanye badala atumie nifanye? Sasa wanatueleza ni kwa sababu Mungu anataka kutuonesha utukufu wake na ukubwa wake na kila kitu chake. Unaona, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, anaweza kutumia yote lugha anataka.
Okay. Naweza prove tena ya kwamba Mungu
Labda utuambie hawa ambayo wamesoma theology, ambayo ni wasomi wa kinasara, labda utuambie walikosea.
Because we don't know, ndio sisi tumekagua tu tukaangalia why did they use wanatumia wingi badala ya umoja. Wakatuambia hapana, sio kwamba Mungu ni wengi, ni kwa sababu Mungu ana uwezo na cheo chake na nguvu yake ndio anatumia wingi.
Okay. Kitu moja unafaa uelewe, hawa sikatai ni wasomi wa Biblia na kuna wasomi wa Qurani, si ndio?
Yeah.
Na mara nyingi sisi ni kama wanadamu, unaweza tumia ile knowledge ya mwanadamu kueleza uelewa fulani wa jambo fulani, lakini unafaa uelewe kwamba, sijui kama unaamini neno hili ya kwamba Roho Mtakatifu yeye mwenyewe, unaamini katika Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu, sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba yeye ni mwalimu na even he can teach you the deeper. Jesus said, alisema ya kwamba na sitawaacha kama yatima ninapoenda mbinguni, nitawatumia Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu ambaye atawafunzeni nyinyi the deeper, he will introduce you to the deeper teachings of God.
Asante. Yesu si alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu?
Ndio.
Yesu anasema Mungu ni watatu ama ni mmoja? 12:28 kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Marko. Hebu angalia Yesu naye anasema Mungu ni ngapi? Kwa sababu Yesu alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini majibu yake anasema Mungu ni wangapi? Hebu ujiangalilie kwa macho yako.
Angalia ndio hii. Hii ni kitabu cha Marko inasema hivi: na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
12.
Yesu akajibu ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja.
So hata Yesu akiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hiyo Bible. Hebu naweza sema Marko inasema
Do you have your phone one?
Hebu fungulia smartphone.
Unaweza chukua smartphone?
Smartphone.
it has locked.
Pole, lakini kama kuna Mkristo
Niko na ya Kiswahili hapa smartphone. Niko na smartphone.
goja, njoo utauliza, goja kwanza. Yesu, goja kwanza tumalizane na huyo alafu ukuje.
Wacha tumalizane na wewe.
Aya, Yesu amesema Mungu ni ngapi?
Mungu ni moja, lakini nataka kurudi hapo kwa hiyo Biblia. Wajua hiyo tafsiri kuna vile inasema Yesu aliulizwa hili swali, mwalimu, je, ni amri gani kati ya hizi, kati ya amri zote?
Iko long, si ndio?
Because in the Bible there are over 600 and something commandments. So Yesu aliulizwa ni amri gani iliyo kuu?
Wewe umesema Luka 18:18 Luka. Hii ni tofauti, hii ni Marko Luka 18:18. Msomee hiyo, alafu njoo. Njoo hapa, wewe mtu wa nini? Njoo usiwe na wasiwasi. Wewe wanakuita nani?
Mimi ni Samson Musembi Sami.
Samson?
Musembi Sami.
Asante.
Luka 18:18.
Nimeokoka Yesu, nimeokoka Yesu ni Bwana.
Sasa nakufungulia smartphone.
Umeokoka. Yesu ni Bwana.
Nakufungulia smartphone.
Aya, mfungulie asome. Kuna jamaa hapa ameokoka.
Ameokoka.
Nimeokoka kabisa.
Nataka kwanza tuelewane naye kitu kimoja.
Haya. Soma 18 ndio hiyo. Hapa soma hapa 18.
Katika wanafunzi wa Yesu 12, je, kuna mwanafunzi hata mmoja alikuwa ameokoka?
Sawa tu.
Hakuna Yesu alikuja kuwafunza wokovu.
Ndio nauliza hivi ili nielewe. Si wewe umetuambia umeokoka?
Nasema nimeokoka.
Asante. Katika wanafunzi wa Yesu 12 kuna mmoja aliokoka?
Unajua kuokoka ni kumjua Yesu na kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Asante. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamjua Yesu na wanalala na Yesu. Unaona eh? Walikuwa wanamjua Yesu na wanalala sehemu Yesu anaenda kulala, wanalala huko. Je, katika wale wanafunzi 12 kuna mmoja aliyetangaza akasema mimi mwanafunzi wa Yesu nimeokoka?
Nimeokoka.
Nimesema kuokoka ni kumjua Mungu na kufuata njia za Mungu.
Je, ngoja mwache tu.
Umeuliza swali.
Kuna andiko yoyote inasema kuokoka ni kumjua Mungu? Kwa Biblia kuna andiko yoyote inasema kuokoka ni kumjua Mungu?
Unajua kuokoka? Kuokoka tunaokolewa kutoka kwa dhambi.
Sasa we hauna dhambi hapa huko.
Niko na dhambi?
Maana yake hujaokoka.
Ina maana hujaokoka.
Nimeokoka.
Sasa kama umeokoka na una dhambi
Biblia inasema we have all fallen short of glory of God. Therefore no one is righteous.
Sasa kama there is no one is righteous, that means hakuna ameokoka kwa sababu ako na dhambi.
Yeah.
Saidia.
Goja. Sasa na unajua nikisema niko mkamilifu nitajihukumu.
So ukisema umeokoka unajihukumu.
Kwa sababu kusema nimeokoka ni kusema umekamilika.
Sikiza. Nasema nimeokoka because I have the Spirit of God dwelling in me.
Wewe uko na roho ya Mungu.
Kabisa kabisa.
Wewe sasa hapa uko na roho.
Kuna roho ya
Kabisa kabisa. Matunda ya Roho na ya jua, niko na Roho.
Uko na roho sasa. 9:7 Hosea, hebu sikiza naye huyu anatuambia mtu akisema ana roho.
huyu ako na roho, wacha tuangalie.
Kuja hapa uone. Maana sitaki nikupeleke mbio, lakini kuna maneno hapa Biblia inasema mtu akisema ana roho.
Wacha tuangalie hapa.
Nisomee Korani.
Ah, hii ni Biblia, hii sio Korani.
Hii ni Biblia, sio Qurani, Bible.
Korani ndio hii.
Nisomee Korani.
Ukisoma ulikuwa
Korani ndio hii.
Na usinisomee Biblia ya Catholic.
shuleni
Hii sio ya Catholic, hii ni ya 66, hii ni ya Protestant.
Kwanza sio Catholic wamebadilisha Biblia na imeandikwa Biblia itabadilishwa in the end time.
Hii ni ya 66 books.
We are in the end time.
Catholic ndio wamebadilisha.
Unajua shetani anatumia mbinu zote. Catholic ndio kanisa ya kwanza. Na shetani anatumia njia zote kuwadanganya walimwengu.
So Catholic tayari isadanganywa na shetani na ndio kanisa ya kwanza.
Naweza sema hivyo.
So kama ya kwanza imedanganywa, hizo zote zingine na zimetokana na Catholic zote zimedanganyika.
na yenu zimedanganyika.
Hazijachanganyika.
Asante.
Haya, 9:7 Hosea inasema hivi:
Sikiza Hosea naye anasemaje? Nabii Hosea 9:7. Anasemaje mtu kama huyu tukipata ana roho?
siku za kulipa, siku za kupatiliza zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Huyu nabii ni mpumbavu. Huyu mtu mwenye roho, huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Unaona ameenda mbali eh? Nilikuwa nataka aone eh?
Naongea katika roho.
Na yeye Biblia inasema ukisema uko na roho una wazimu.
I have Spirit of God dwelling in me, whether you like it or not.
Sio sisi, ni Biblia ndio inasema.
Hii maneno ya Biblia ni uongo ama ni ukweli?
Let me tell you, Jesus Christ is the one who to come and to judge the world.
Soma Isaya.
Ah, maliza alafu urudi hapa.
Haya, njoo kuja hapa.
Maliza alafu urudi hapa.
Biblia imesema wewe ni pumbavu, ana wazimu.
Ah, mwache. Kijana mzuri ni venye hajaelewa vizuri. Yesu anakuja lakini ni Muislamu Yesu. Na akirudi atarudi akiwa Muislamu kwa sababu dini yake ilikuwa ni Muislamu. Kristo maana yake Kristo, unajua maana ya Kristo ni nini we?
Ai, Samueli
Naijua.
Ni nini maana ya Kristo?
Hiyo naijua mimi mwenyewe.
Ah, ndio hii imeandikwa Samueli wa kwanza 2. Hata huyu rais wetu saa hii ni Kristo kwa mjibu wa Biblia 8:82. Samueli wa kwanza, hebu angalia hapa.
280 na
Maliza alafu ukuje uulize. Niko hapa mpaka uulize maswali nimalize.
Na siko mbaya.
Ambao mine yawe.
kabisa.
Kazendo kakona na wasiwasi.
Haya, sikiza. Neno hili Masihi kwa Kihibrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu,
Sikiza, Masihi kwa ni neno la Kiebrania.
mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme,
Unasikia?
Mwenye ako na roho ni
Hata wewe njoo ukimaliza kuja. Unasikia? Neno Masihi ni kwa Kiebrania. Nataka uangalie hapa ndio usikie neno Kristo ni nani sasa. Awe mfalme au
awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kumbe Wayunani wakiona mfalme wanamuita Kristo. So na huyu mfalme wetu akienda kwa Wayunani watasema kuna Kristo amekuja kutoka Kenya.
Amekuja
Kristo ni neno la cheo, sio neno ati nini. Kristo ni ndio hii imeandikwa, labda utuambie labda ukatae because Diamond uko Mukenga neze angalia muonyeshe, angalia hapa.
kengwa. Na Yesu alisema.
Labda utuambie hawa walioandika hapa kidogo walichanganyikiwa, lakini wao wamesema hivi na imeandikwa ikakauka.
aone ndio hii.
We are not the writer. Imeandikwa ikakauka. So maybe utuambie nyinyi mnaibadilisha Biblia the way ambayo inawasuu nyinyi, because mwenye aliandika hapa aliongozwa na roho wa nani?
Wewe. Ngoja mwana.
Ah, ngoja kwanza yeye aulize swali yake, yeye aulize nini yake.
Aliandika vitabu gani? Aliandika kitabu gani?
Yeye atuambie nini?
Aliandika kitabu gani?
Unanipata? So walioandika Biblia ndio wamesema Masihi kwa Kiyunani ni Kristo, sio sisi. Kama ni sisi ingekuwa ni nini?
Neno Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo. Na je, kuna swali?
Kabla hujauliza swali, hii maneno ya kweli ya urongo?
Hii maneno ni ukweli ama ni uongo?
Si ni ukweli iko kwa Biblia?
Kumbe ni ukweli.
Bas.
Aya, sikiza, niko na swali sasa.
Auliza swali.
Je, mnakubali Yesu ni mfalme?
Yesu.
Akiwa mbinguni, je, mnakubali ni mfalme?
Alitawala nchi gani?
Goja kwanza. Ili Yesu awe mfalme, Mfalme saa hii tunajua kabisa Kristo.
Si imesema hapo, Masi imesema Kristo.
Umefafanuliwa maana ya Kristo.
Mwacha nimpeleke pole pole Ali, usimkimbize kidogo, unajua ana nini? Angalia, imeeleza sio mtu mmoja ndio anaitwa Kristo.
Ile Biblia tunasoma kutoka mwanzo mpaka kitabu cha mwisho kiliandikwa na Paul, iko na process.
Unajua uko mbali, ungekuja hapa,
Akaumbiliwa, atazaliwa mwana, atakuwa mwokozi wa dunia, atazaliwa.
goja. Goja, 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 goja. Hiyo andiko moja inasema atazaliwa mwana awe mwokozi wa dunia. Ni andiko gani? Kwa sababu usije ukadanga.
Imeandikwa wapi?
We goja kwanza, yeye ndio amesema yuko nayo.
Amechemka.
Hebu tupatie, because usitudanganye mahali hakuna.
Unajua kitu ya kwanza, kama Mkristo mimi nikisoma Biblia najua kitu ya kwanza. Kujua Biblia si kujua kitabu, ni kujua kile kimeandikwa na kukifuata.
Soma Mathayo 1.
Ndio maana
Goja kwanza tutasoma Mathayo. Wewe kwanza ulisema umeokoka, si ndio?
nimeokoka kabisa.
Haya, 13:13 Marko, na umuonyeshe. Labda uwe wewe unaipinga Biblia. Sikiza 13:13 Marko. Acha tusikize inasemaje. 13:13 Marko.
Mimi Biblia siwezi nikaikubali.
Uko na Biblia yako, uko nayo? Tena unaona umeikataa Biblia hadharani.
Lete hapa tuone.
Tena unakataa Biblia yako kwa kamera.
Nitajuaje mjitengenezea vitu zenu?
Sasa Waislamu hatuna time ya kutengeneza Biblia kwa sababu tuko na Qur'ani yetu.
Sisi tuko na Qur'an.
Tuko na Qur'ani yetu.
Imeandikwa
Unajua mimi nawajua.
nyakati za mwisho Biblia itabadilishwa.
Asante. Mimi nawajua hawa ndugu zetu. Wakiona ukweli, asa
Wanaruka.
Hakuna ukweli, ni Yesu ni Bwana.
sema sasa imegeuzwa. Amesema ameokoka, ukasema Yesu ni Bwana, nikakuitisha andiko moja ambayo inasema hayo maneno ulikuwa umesema, hauna.
Nabii Isaya
Ukasema umeokoka. Nataka nikuonyeshe Biblia inakataa huwezi kuokoka hapa duniani, unakataa Biblia. Unaona? Maanake unaambiwa siku za mwisho watu watakataa ukweli kwa sababu hawatataka kufuata ukweli. Kwa sababu ukweli
bro, honest speaking.
Sema yuko wenye watakuja wakipinga neno la
ni hawa.
Ngoja.
Because hawa wanapinga neno ni kwa sababu Biblia inasema hivi. Kuja hapo umeuliza swali nzuri. Wanaopinga Biblia ni hawa. Hebu tusomee 13:13. Hebu soma 13:13.
Marko.
Hebu soma kwanza.
Wale wanapinga Biblia ndio hawa.
Ngoja tusome alafu niambie nani atapinga.
13:13. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri hata mwisho, hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Sasa watakaopinga Biblia, Biblia inasema wale watasubiri mpaka mwisho siku ya kiyama ndio watakayookoka. Lakini kuna watu hapa duniani wanasema wameokoka, wakati Biblia inasema wokovu ni siku ya mwisho.
Marko 13:13. Marko. Sasa tumefika siku ya mwisho, uokoke.
Sasa nani anayepinga kati ya sisi? Sisi Waislamu hatujaokoka hapa.
Tumefika siku ya mwisho, uokoke.
Sisi tunasema wokovu ni siku ya mwisho.
Tumefika.
Tulia tulia, unajua kidogo anapandisha. Unaona? So kuokoka tunaambiwa ni siku ya mwisho. Alafu kaka aliponiambia ameokoka nikamuuliza, wanafunzi wa Yesu na Mariamu kuna mahali inaandikwa walikuwa wameokoka? Kwa sababu sisi inafaa tujifunze kwa hawa. Je, kuna mahali Yesu alienda akaokoa mtu akasema wewe nenda ukaambie watu umeokoka? Tulia kidogo. Unaona? Unajua yeye kidogo amekunywa kakitu pia namuona. Unanipata eh? Sasa si unaona?
Kamekata QFM.
Mimi nikakunywa mimi.
So
Mungu ni mshuhuda. Wakati Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ataokolewa, inamaanisha zile tribulations ama shida zitakazokuwa nyakati za mwisho, atakayevumilia mpaka mwisho ataokolewa.
aya, uza kwanza, uza nitakuja, uza nitakuja. Aya, uza kwanza nitakuja. Aya. Basi unaona? Si unaona amekubali.
Kumbe unajua, kumbe tumefika.
Ameshakubali.
Unaona sasa anayepinga ni yule ambaye saa hii anakuwa, unajua ukisema umeokoka ni kumaanisha we hauna dhambi.
Unajua nyakati za
Na kuna mwanadamu hana dhambi?
Hakuna mwenye.
Kila binadamu ana dhambi. Ndio tunasema hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu ili tupate wokovu siku ya mwisho.
Sasa tutafanyaje?
Nanipata vizuri?
Tutafanyaje sasa?
Ile kitu tunafanya 626 Qur'ani. Mtu kama wewe usilimu saa hii tumalize hiyo mambo. 626 ile kitu unafaa tufanya ni hii.
Changanyikiwe hapo ulipo kuchanganyikiwa.
Sikiza. 626 Qur'ani.
Haya. Ili usichanganyikiwe, Mwenyezi Mungu ameleta Qur'an.
Anasemaje 626?
Ndio hii. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mungu anasema Uislamu ndio njia ya Mungu iliyofanyaje?
Umenyoka.
Imenyooka. So kazi yako ni wewe uwe Muislamu. Uwe unamwabudu Mungu mara tano kwa siku. Siku gani utaokoka? 21 mia, 22 21 Qur'ani. Qur'ani imetueleza.
2:21.
Yaani haijatuficha, imetueleza. 2:21. 2:21.
Haya, niko nayo.
Hiyo tu ndio njia ya kuokoka, huna njia ingine.
Ndio hii 21 inasema hivi: enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Inasemaje? Aha. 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 Eh. Aha. Aha. Eh. Eh. So Mungu anatuambia hapa duniani ni kufanya ibada. Tufanye ibada ili tupate kuokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho. So hapa duniani tunafanya ibada, ndio unaona kila siku tunafanya ibada ili tuokolewe. Tunaokolewa na nini? Tunaokolewa na kitu inaitwa moto wa jehanamu. Usiingie motoni, unaingia paradise. Ukiingia paradise wewe umeokoka. Lakini hauwezi kusema umeokoka na uko duniani, haujui kama unaenda motoni ama unaenda paradise. Duniani ukisema umeokoka, that means wewe umejijazia.
Paradise hatujui paradise, tunajua mbinguni.
Nyinyi mnajua mbinguni.
Sio paradise.
So nyinyi mtaenda mbinguni.
Eh.
51:6 Isaya. Ah, pole kama ni mbinguni, pole lakini.
Pole sana.
Mbinguni, sikiza Mungu anasemaje 51:6. Hebu angalia. Si tunaenda paradise, sisi hatuende mbinguni.
Aya, paradise hatujui hiyo ni gani.
Hamjui.
Ah, hatujui hiyo.
Haya, Isaya huyu anaenda mbinguni.
Haya ndio hii Isaya
Hebu muonyeshe.
51:6.
Sijui cameraman kama anatupata vizuri.
Acha tusake.
Inasema hivi: inueni macho yenu mbinguni
Angalia, Mungu anakuambia uinue macho yako hii mbinguni, wewe unasema utaenda hii mbinguni.
mkaitazame nchi,
Na utazame nchi chini, hii nchi muitazame.
maana
Maana hizi mbingu unazoziona, maana mbingu hizi unazoziona,
bingu zitatoweka kama moshi.
Mungu anatuambia mbingu zitatoweka kama moshi. Kama utaenda mbinguni utarudi hapa duniani.
Utatukuta hapa chini.
Na Yesu ndio hakuenda mbinguni. Yesu alienda peponi, paradise.
Yesu alienda paradiso, peponi.
Hakuenda mbinguni kwa sababu mbingu zitatoweka kama moshi, zikiondoka utarudi hapa.
Tuko na siri ambayo tulifichwa.
Hakuna mbingu ingine zimefichwa, hakuna mahali imesema
Imefichwa na nani?
Sema iko siri ambayo tulifichwa.
siri, mmefichwa. Na unajua mnafichwa na nani?
Na sijui hiyo. Hiyo ndio
Kule kanisani mnaongozwa na nani?
na pastor.
Pastor anaitwaje kwa Kiswahili?
Ah, pastor tu sijui ingine.
Anaitwa mchungaji, si ndio?
Ya.
Mchungaji. Sikiza 56 hiyo hiyo Yeremia, muonyeshe hapa. Angalia hapa sasa. Kuja uangalie hapa.
Sikiza, usikize huyo mchungaji wako.
Abuyai. 56 Yeremia.
56 Yeremia inasema, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
So wewe sio wewe shida, mchungaji ndiye amekupoteza. Kwa sababu mchungaji anakupoteza, hawezi kukuonyesha yale maneno ya kweli. Kazi yake ni kukuambia mambo tu ya kutoa sadaka. That's the main reason ya kuweka kanisa. Haja kuambia kuwa Yesu alikuwa Muislamu. Wewe maisha yako yote usaijua kama Yesu alikuwa Muislamu. Wewe uliambiwa Yesu alikuwa dini gani?
Ah, Kikristo hivi.
4:16 Luka. Muonyeshe huyu kijana anafichwa sana.
Mimi nasema kweli.
Umefichwa sana na wachungaji. Pole lakini.
Luka 4:16 inasema hivi:
4:16. Angalia hapa na macho yako. 4:16 Yesu alikuwa dini gani?
akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Kumbe Yesu amelelewa katika Nazareti.
na siku ya Sabato
Ilipofika siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kumbe Yesu akiwa duniani, Biblia inatuambia alikuwa anaabudu katika nyumba inaitwa sinagogi.
Sinagogi.
Wewe unajua sinagogi ni nini?
Ah.
Sikiza, Biblia inakwambia sinagogi ni nini? Sinagogi msikiti
Aha.
wa Wayahudi. So Yesu akiwa duniani, avuya isome vizuri.
Anajua kusoma au yaisoma vizuri.
Ah, na nisomee tu
So Yesu akiwa duniani alikuwa akiabudu kwa msikiti.
msikiti.
Sasa mtu kama anaabudu kwa msikiti atakuwa dini gani?
Si atakuwa tu Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa Muislamu.
Muislamu.
Na wewe unafanya nini kanisani?
Tuko bado.
Uko bado kufanya nini? Kwa nini unampinga Yesu? Yesu yuko msikitini.
Mimi sijapinga, but
Oh.
Njoo tu babu.
Njoo brother. Njoo ulize swali ama usilimu. Njoo, usiwe na wasiwasi. Nafasi iko.
sio mbaya.
Nafasi iko. Pumzika hapo kidogo. Wanakuita nani?
Daniel
Daniel nani?
Irungu.
Irogo. Irogo umete mwena ũrĩkũ?
Ni
Niĩ nani njĩtagwo Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe umete mwena ũrĩkũ Irogo?
Murang'a.
Murang'a nĩ nene, kwĩna Kandara, kwĩna Kangema, kwĩna ka mĩena mĩingĩ mũno. Umĩte mwena ũrĩkũ?
Kauro.
Kahuro. Oh, oha Kahuro.
haraka.
Kahuro ya hakuhĩ. Okay. Ehe, swali gani uko nayo ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Mimi hata mimi nilikuwa Mkristo, lakini nilipoona ukweli nikawa Muislamu. Na sasa hiyo ukweli wakati nilisoma soma Uislamu ndio inaitoa kwa watu wengi, kwa sababu najua watu wengi wako kwa giza, kwa sababu na mimi nilikuwa kwa giza. Ndio narudi huko huko kwa watu kueleza hii ndio ukweli. Ungependa kuwa Muislamu na gutuika Muithiramu ni kuga na kanua gaku Ngai ucio wombire iguru na thĩ nĩ Ngai ũmwe na ndarĩ mwana, ndaciaraga na ndaciaragwo, na ũgetĩkia Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, unakuwa Muislamu.
Kwa sababu Waislamu tunaamini manabii wote. Ithuĩ Ithiramu twĩtĩkĩtie anabii othe. Twĩtĩkĩtie Yesu arĩ Muithiramu, Musa arĩ Muithiramu, Ibrahimu arĩ Muithiramu, manabii wote. Sisi hatupingi nabii yoyote, kwa sababu sisi hatukuandikia Mungu barua atume nabii tunayemtaka ndio tumfuate. Mungu alituma nabii, ni sharti sisi tufuate nabii ambaye Mungu alituma. Sisi kazi yetu ni kutii.
Mi ni ile tu napendaga tu Kiislamu. Napendaga tu hiyo dini tu venye iko.
Oh, unataka kuwa Muislamu?
Napenda hiyo dini.
Unapenda Uislamu. Aya 3:19 Qur'an.
Kumbe unapenda na unataka kuwa Muislamu na umependa kabisa.
Hebu sikiza kama unaupenda. So unapenda dini ya haki, ndio sasa uwe Muislamu. Sikiza 3:19 Qur'an. Muonyeshe hapa. Karibia hapa kidogo namna hivi 3:19 Qur'an.
Haya, angalia vizuri eh. Hii ndio 3, ukisikia 19 iko karibu sana. Ndio hii.
Hebu sikia inasemaje?
Bila shaka, angalia na macho yako. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hiyo ndio sababu unapenda Uislamu, kwa sababu ni ndio dini ya haki ambayo Mungu ameileta duniani. Na Mungu anasemaje? 238 Qur'an. Sikiza sasa Mungu anakueleza ufanye nini. 138 138.
Ndio hii. 138.
Sura Bakara. Sikiza Mungu anakuambia ufanye nini?
Angalia hivi. 138.
138.
Ndio hii. Uislamu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupambia.
alilotupamba. Kueni, kueni na nyinyi Waislamu.
Kumbe Mungu anasema na wewe uwe nani?
Muislamu.
Sio mimi nakwambia uwe Muislamu. No. Mungu ndiye aliyekuumba ndiye anakuambia uwe Muislamu.
Mungu ndiye anasema.
Tena anakuambiaje? 302 Qur'an. Sura Imran 302 Qur'an. Sio mimi nakwambia uwe Muislamu. Hapana, anayekuambia ni Mungu aliyekuumba wewe, anayekupa riziki. 302 Qur'an. Mungu anasema enyi mliamini, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Enyi mlioamini, angalia hapa. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala msife isipokuwa. Nasikia Mungu anasema ndukanagerie gukua tigo utuikite muithiramu wa biũ. So Mungu anakuambia usikufe. Wewe unajua siku utakufa?
Siwezi jua.
Hata mimi sijui. Sasa wakati mimi niliona sijui siku nitakufa ndio nikasilimu, kwa sababu Mungu anasema nisikufe isipokuwa nimekuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake Mungu anaikubali. Sasa mimi nikasilimu nikawa Muislamu. Sasa na wewe uamuzi ni wako kutoka kwa roho yako bila kulazimishwa na mtu. Je, ungependa na wewe kuisalimisha roho yako uwe Muislamu? Hapa hapa
Mi ningependa kuwa Muislamu lakini
ungependa kuwa Muislamu? Inua kidole hivi.
Allahu Akbar.
Sio sahi. Basi hatuwezi kukulazimisha. Hatuwezi kukulazimisha mpaka siku ambayo roho yako itapenda. Ukisema utaenda pale msikitini. Tumekatazwa kulazimisha mtu kuwa Muislamu. Hata wewe umetamani siku ingine.
Karibuni sana.
Pumzika hapa brother, wewe Muislamu Mashaallah, hata nuru inaonekana. Brother njoo nikusalimie tu, salamu tu. Au Muislamu Mashaallah.
Hata kuna ndugu yetu huyu ameenda.
Ni huyu brother pia. Njoo brother, swali moja. Muislamu, mashaallah, hata nuru inaonekana. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Sami.
Sami nani?
Sami Chalo.
Chalo. Wazia dama.
Ni venye unapata ni aje mi sasa unajua mi ni Christian. Lakini naweza penda kuwa Muislamu bado.
Unaweza penda kuwa Muislamu.
Niko na mabeste wengi Waislamu.
Uko na mabeste wengi Waislamu. Na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu tu ya mabeste, ni dini ya Mwenyezi Mungu na ndio haki na ndio ukweli. 626 Qur'an muonyeshe akisilimu, usisilimu ati kwa sababu tu ya mabeste, ndio dini ya ukweli na ndio dini ya Mwenyezi Mungu. 626 Qur'an.
Angalia hapa. Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, Yaani Mungu anatuambia Uislamu ndio dini peke yake ya Mungu imenyooka, haina kona kona, ni straight path. So ungependa kujiunga kuwa Muislamu
Yes, nitajiunga bila kulazimishwa juu ni marafiki wangu wengi wako hapo.
bila kulazimishwa na mtu?
Sasa ni mimi nimebaki peke yangu.
Nyanyua kidole hivi, kidole ya kulia hivi. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Lahi.
Sema nakili kwa moyo.
Nakili kwa moyo.
Bila kulazimishwa na mtu.
Bila kulazimishwa na mtu.
Kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu.
Sema nakili kwa moyo.
Nakili kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hakuzaa.
Hakuzaa.
Wala.
Wala.
Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakika ya Muhammad.
Hakika ya Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri.
Nakiri.
Na kuamini.
Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu.
Niongoze.
Niongoze.
Nife nikiwa Muislamu.
Nife nikiwa Muislamu.
Basi kwa haya maneno machache usaa kuwa Muislamu. Yaani Uislamu hakuna uzito wala nini. Karibu sana katika Uislamu, mashallah. Allahu Akbar. Usaa kuwa Muislamu. Utakuja mosque kabisa ndio uanze masomo yako, kwa sababu hapa msikitini kuna mahali ya kufunzwa. So Sami Chalo, hii Sami ndio tunaondoa, Chalo inabaki kwa sababu Chalo ni jina ya nyumbani. Sasa ungependa majina gani ya kujuana? Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Nuhu, kuna Saidi, kuna Ramadhani, kuna Shabani, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Ali.
Kuna Daudi, kuna Suleimani. Allah.
Yani majina mazuri mazuri. Ungependa magani? Yani wewe ungependa gani? Kuna Hassan, kuna Hussein.
Chukua ile haina wengi.
Ile wewe unataka tu. Kuna Idris. Wewe ungependa jina gani? Kuna Jibril. Wewe jina ambao ungependa ya kujuana.
Unajua jina Ali iko na wengi sasa.
Wewe chagua ile wewe unataka wewe. Wewe unataka. Kuna Abdi Karim. Unaona, yani ile wewe unataka. Unaona gani? Kuna Abubakar. Kuna Uthman. Wewe ungependa gani? Ile wewe ambao unajichagulia mwenyewe.
Fuman.
Chagua jina moja tu, kwani ni ngumu?
Hiyo Fumani hiyo.
Mimi nimekupatia majina uchague. Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yakub, kuna Musa, kuna Ibrahimu.
Musa.
Ungependa gani?
Nipatie hiyo ya Ibrahimu hiyo.
Ibrahimu Chalo, mashallah, mashallah.
Asante sana. Karibu sana Ibrahimu Chalo. Karibu sana.
Ibrahimu Chalo, karibu sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Mashallah, Ibrahimu Chalo. Haya, Abuyai kuja.
Mabuye kuja
Iko wapi hii maneno?
Maneno iko hapa kwa Biblia na nini? Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Ai.
Wewe wanakuita nani?
Mi wananiita Frederick.
Fredrick. Fredrick nani?
Kombeti.
Oh, Ombeti, Fredrick Ombeti. Kuna kijana lika ndogo hapa anataka kuzungumza na wewe.
kuna
Iko wapi huyo?
Ndio huyo hapa, acha azungumze na wewe.
huyu kijana
Manake mimi nimezeeka kidogo.
ni huyu kijana wacha
Hebu ongea na huyu kijana.
Hebu niletee.
huyu kijana wacha aongee na wewe kidogo. Ni kijana mdogo, hajafikisha miaka 25.
Habari ya kijana? Si umesemekana kijana mzuri sana kijana mwenzangu.
Naam, habari yako? Nisalimie kwanza.
Nimekusalimia.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Frederick na nimepata hapa mkizungumzia, sijui mnazungumzia Musa ni na mimi ni mtu kwa kupenda Biblia.
Ndio. Sasa wewe, mimi ni Muislamu, wewe ndini gani?
Mimi ni Christianity bana.
Oh, Christianity.
Man.
Asante sana. Wewe unaenda kanisani na mimi naendaga msikitini.
Yeah man.
Si ndio?
Yeah.
Okay. Unamjua Yesu?
Namjua tu kwa kujua jina yani.
Jina yake? Kanisani unamtambua kama nani?
Namtambua yani. Kama Mungu wangu, unaona?
Yesu ndio Mungu wako. Oh, yeye ndio alikuumba. Oh. Na Yesu si alizaliwa na Mariamu?
Alizaliwa na Mariamu.
Na Mungu anazaliwa?
Sababu nimekuta hapa hapo tu, hata mimi nilikuta watu wakienda kanisani na nikaonyeshwa njia ya kwenda. Na nikasomeshwa someshwa maneno kumuhusu, nikakubali.
Ukaonyeshwa tu njia ya kwenda. Enyewe hapo umesema kweli yako. Sasa cha ajabu ni kwamba Yesu sio Mungu. Yesu ni nabii wa Mungu. Kwa sababu alitumwa na nani? Yeah?
Utanieleza kuanzia hapo.
Asante sana kwa kueleza hapo.
Okay, asante sana.
17:3 Yohana.
17:3 Yohana.
Ndio tunaanzia kitabu cha Yohana 17:3. Ndio hii, angalia vizuri eh. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kumbe Yesu alitumwa na nani?
Na nabii na Mungu yani.
Na Mungu
Na mtu akitumwa anakuwa nani?
Mtumishi wa Mungu.
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo leo, kuanzia leo usirudi kusema ni Mungu wa Kwa sababu Yesu ameumbwa na nani?
Ni Mungu wangu. Yesu ameumbwa na nani? Sijui. Mungu.
Ameumbwa na Mungu. Mariamu namjua mama yake Yesu?
Namjua kwa kuona kwa picha.
Kwa picha. Kwa hivyo ile picha mnaona kwa nyumba ndio naambiwa ni Mariamu.
Ndio hiyo.
Kabisa.
Kabisa.
Wakati ya Mariamu kulikuwa na kamera. Hiyo miaka ya zamani hiyo kulikuwa na kamera, si kamera ilianza juzi.
Ni kama kulikuwa na hapo, ni kama mzungu alitucheza.
Mzungu alitucheza. Hapo unasema kweli. Hapo ndugu yetu anasema kweli. Mzungu alitucheza kweli, alicheza karata. Ndio naona akichora, anachora ya kwamba Mariamu ni mzungu, si ndio? Na anachora Yesu ni mzungu. Na anachora mimi na wewe Ni watu weusi.
Ni mashetani.
Kwani namukia nyuma. Ni kweli longo?
Ukweli hiyo.
Sisi ni tunamukia.
Hatuna, yani tuko na ile.
Sasa huyu alisema Mungu ni Mariamu ni mzungu na Yesu ni mzungu, alitoa wapi?
Kwa kamera tu hapo hivyo wakitudanganya.
Kumbe ni kudanganyika tumejanga. Sasa karibu sana katika Uislamu. Uislamu wewe unajua Uislamu ni dini gani? Unaijua?
Mimi nasikiaga wakisema wanaabudu Muhammad na Muhammad mimi naonaga ni mtu amezikwa.
Waislamu hawaabudu Muhammad.
Mnaabudu nani?
Na ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Na ukiabudu Yesu unaenda motoni. Tena unachoma kuliko shetani.
Sasa nyinyi mnaabudu nani?
Tunaabudu huyu.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sisi tunaabudu Mungu anaitwa Allah. Huo ndio aliumba mbingu na ardhi.
Kwani Allah si Muislamu kama nyinyi?
Allah si Muislamu, Allah ni Mwenyezi Mungu.
Hey, Mungu wenu sasa Mungu.
Sema Masai.
Sasa hiyo si Uislamu sasa tutajoin aje? Na mimi
Uislamu kujoin dakika kidogo tu. Ni kusema kukubali Mungu.
Tusijoin mahali hakuna pesa. Unajua mimi
Hata shida yako ni pesa.
Shida yangu ni pesa.
Kwa hiyo tupeanagi pesa ndio mtu aingie.
Mnapeana.
Kwani kule mnapewa? Kwani kule kwenye mnapewa pesa?
Pesa ngapi?
Mnapewa na nani?
Unaweza nunuliwa na kanisa fulani, lakini kama nyinyi mtaninunua niko free.
Hatununui.
Sisi hatununui mtu. Sisi yetu ni free. Yetu ni free of charge.
Hamna bahati imewachenga.
Haya.
Haya, sawa.
Haya.